Huku serikali ikiendeleza vikao vya umma kuhusu utekelezwaji wa miradi ya serikali kuu, wananchi wamehimizwa kukumbatia miradi ili kuimarisha maendeleo humu nchini. Katibu katika idara ya ushirikishi wa serikali Ahmed Abdisalam amesema kuwa serikali inatekeleza miradi ya maendeleo inayolenga wananchi, huku akitaja umuhimu wa kushirikisha wananchi katika kila awamu ya miradi hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wakazi na washikadau waliohudhuria kikao hicho wamelalamikia kutohusishwa katika kuanzishwa na kutekelezwa kwa miradi, huku wakitaja kucheleweshwa kwa miradi kama jambo linalolemaza maendeleo.
Kuna projects mingi zimetajwa hapo za barabara, za market, za TVET, but where was the public participation not done from the start? Tunakuja tuambua kuna public participation ambayo tunafanya ikiwa they are already ongoing programs, ambazo unaona projects kama hivi zingehusisha watu from the word go, kungekuwa ni ile prioritization ya hizi projects.
We want to make sure that we work with the people right from the project identification, project implementation, and project exit. And the objective is to inculcate ownership in the people so as to have sustainability in running of national government projects.
We have new projects which was initiated by the current government. Kwa mfano, affordable housing programs. Tuko na Teso, which is ongoing. Tuko na Mtwapa, which is also ongoing. And then we have several markets, ESP markets, which are also ongoing. Watamu is almost over 70% complete. Tuko na roads which were started by the previous government, kama is Bamba, Ganze, Kilifi Road. It was told, but now we have started.